Amen. Naitwa Myesu wa Kayole. Na hii story ya Jessica inaniuma sana kwa sababu ni rafiki yake ambaye amemuua. Alianza kuscream. Huyu Jessica alikuwa na only 23 years. Maisha yake alikuwa amespend na huyu mnyama, akicheza na yeye, akimulisha. Na wakati ilifika, sijui ni nini hii ilikula hii dolphin, ilimuvuruta chini na ikamuvamia sana. Wakati wa kurescue, it was already too late. Na mimi naweza sema wakati uko na pet kwa nyumba, unaweza kuwa umelisha simba, naonaga wengine wako mpaka na wanyama wa porini, na hata ile paka mko nayo, na wale wanyama tu mko na wao, ujue hao ni wanyama, na siku moja wanaweza tumika wakuwe ndio chanzo ya kifo chako. Kwa hivyo be very keen wakati unalisha wanyama, wakati uko na wanyama. Wanyama ni wanyama na hauwezi hukumiwa huu dolphin, kwa maana yeye pengine alikasirika na akaona hii inanisumbua, ikaivamia na ikaikula. Kwa hivyo I can have this advice over you. Watoto wenu wanacheza na mbwa, watoto wenu wanacheza na vitu mingi ambazo ziko kwa nyumba, na wewe unaona ni kama kawaida. Niliona wengine wako mpaka na simba wamewalisha. Wengine wako na vitu mingi ambazo wamelisha wanyama. Jua huu mnyama atakugeuka siku moja na itakuwa chanzo ya regret. Utakuwa ukijuta, ujiulize, heri ningemuua, heri ningemrudisha porini, heri ningemutoa kwa nyumba yangu, kwa maana hawa wanyama wanavamia. Wakikasirika hajui, anajua yeye ndiye chanzo ya kukasirika kwake. Kwa hivyo ile kitu mimi nashangaa ni watu ambao wanakaa kama hii, rafiki yako ni adui yako. Na ukuti hapo rafiki yako mwenye mnakula na yeye, mwenye mnatembea na yeye, mwenye unampatia idea, mwenye unamwambiaga shida zako, hakika siku moja anaweza kukugeuka. Eh? Naitwa Myesu wa Kayole. Si Mungu awabariki na mjifunze na hii story ya Jessica na Dolphin. Na usitoke kama hauja like, usitoke kama huja comment, na usitoke hata kama ni nini, just follow me for more information. Na tena uende pale YouTube utanikuta Myesu wa Kayole, ukute more stories iko mahala pale. Mungu awabariki.